Mimi kule nyuma miaka yote, kila ukifika mwisho wa mwaka ukianza, naanza nao tarehe 1 mpaka tarehe 30. Nafunga siku 40, nafunga siku 20, funga siku 40, funga siku, nakunywa maji, tumai, naomba. Mimi peke yangu. Ukafika wakati nikaanza kuambia watu wote tunafunga pamoja, lakini mimi nimeanza. Nini maana yake? Nilikuwa navunja vikwazo. Rohoni kuna vikwazo vipo kabisa. To overcome in natural must have overcome in the spiritual first. Ili jambo litokee mwilini lazima litokee rohoni kwanza. Na kutokea rohoni linasababishwa na kuomba. Imasakata talababasatata. Unaonekana kama hakuna unachofanya, unabomoa majumba, unaharibu madaraja ya kishetani, unavunja ngome za wachawi, unaharibu viwanda vya mashetani, unapasua mashamba ya kichawi, unaharibu njia panda, unakausha majangwa na mito ya kichawi kwenye ulimwengu wa roho bila kujua. Unapokuwa unaomba meshandoko sake paraba, unabomoa, unaharibu, unavunja, unangoa, unapanda bila wewe kujua, unaitengenezea njia ya maisha yako. Baada ya muda fulani matukio yanaanza kutokea. Nimekutana na mtu, jamaa, namshukuru Mungu. Nimekutana na mtu, sio kwamba umekutana na mtu, kile ulichokipanda rohoni kimeanza kuzaa matunda kabisa. Wakati unapoomba, unahudhuria mkesha, unafunga, unalia, unaimba. Hata tunapoomba hapa kuna kitu unafungua kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mimi kwenda mahala fulani kwenye kukutana na watu tu wa kawaida, unakutana na watu mbalimbali. Mimi mwanasiasa, kutana na watu mbalimbali. Mmoja akanishika mkono. Hey, Askofu Gwajima, hakuna atakayekushinda maisha yako yote. Nikamwambia kwa nini? Uzito wa mkono wako. Ananiambia uzito wa mkono wako. Watu wanamuogopa, lakini mimi nimeshika nasema, mkono wako mzito, hakuna atakayekushinda. Unajua nini nini? Anaziangalia kilo za rohoni ambazo sio za leo. Kwa kadri unavyoomba unaongeza kilo za rohoni. Hey, kwa kadri unavyofunga unaweka kilo za rohoni. Kuna watu mwilini ni wazito, rohoni ni wepesi kama sufu. Kuna mtu unamwona wa kawaida, hana nyumba, hana mume, hana mke, hana jasoma, rohoni ni chuma. Ni swala tu la wakati. Hautatembea kwa mguu, ni swala la wakati tu. Ni swala la wakati tu. Ni swala la wakati tu. It's a matter of time. Just a matter of time. Just a matter of time. Chombo cha kwanza cha kumiliki mimi cha kununua mwenyewe ni baskeli. Ilikuwa inaitwa Laja. Nilipokuwa mchungaji kule Musoma, Mwisenge, na baskeli yangu hapo nafuatia washirika wangu. Niko kwenye Laja mpya. Kata kona zangu hizo. Ni saa ya Laja. Ni wakati wa kuendesha swala au Phoenix, piki nani baskeli. Huna hata hela ya pikipiki, ni wakati wa hivyo. Maisha yako vile. Unapokuwa unaendesha baskeli wewe endelea meshatakaparatiti. Usiambiwe na watu mmeomba sana, kwani mna nini sasa? Hata akili nakwambia, lakini mimi naomba sana, nafunga sana, mbona sipati? Usiwe na wasiwasi, kuna nyakati zimewekwa kwenye ulimwengu wa roho ambazo is your turning point. Mimi nikikwambia kitu kipo. Angalau ni mhubiri kati ya wahubiri ambao wamefanya kitu. Kama ndege nimemiliki, kama helikopta nimemiliki, kama ndege sio moja, sio mbili, nimemiliki. Nina cha kukwambia. Nina cha kukwambia, sihubiri maneno matupu. Nina cha kukwambia kwamba something is about to happen to your life. Liko jambo linakaribia kutokea kwenye maisha yako. Utakapokuwa mwaminifu kwa Bwana, litatokea, sio kwa sababu wewe umelisababisha. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mtikisiko unaosababishwa na maombi yako. Pakitikisika kwenye ulimwengu wa roho, baraka zinamwagika kwenye ulimwengu wa mwili kabisa. Lakini Kwa kadri unavyoomba imashakurumusindilebe periamakiparatitelele iboromoshonololokoposate, sio mkiwa kanisani tu, hata baada ya ibada unatengeneza maisha ya namna hiyo. Yani una test mitambo yako, yani mitambo inawashwa, ukiwasha kichi andulukoposetelebebe, unasema hebu wacha nijaribu wiki hii ninene kwa lugha kwa siku 7 masaa 24, kitakachoniamshisha ni usingizi, nikitoka kwenye usingizi naendelea. Unaanza pole pole, ila makopo sendeleme kaparadele ila mandurubu kiparetilimishibi. Hata kama ni polisi unakamata hapo, you are under arrest, lindurukuposhatili, tangulia kituoni, ila makaparatiti imarabaka chini kililibisutu lala, unaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kilo zako zinaanza kupanda. Wanakochungulia kwenye ulimwengu wa roho wanaanza kuona ni giant la kiroho. Unaanza kuvunja madaraja, unaanza kujenga madaraja yaliyokuzuia kwenda kwenye hatima yako. Unaweza kuvunja kuta ambazo zimejengwa usiende kwenye hatima zako. Kuna watu kabisa, yani unatakiwa kwenda pale kwenye ulimwengu wa roho, kuna ukuta mkubwa mrefu umejengwa, lakini ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha ngome zilizojengwa kwenye ulimwengu wa rohoni katika jina la Yesu. Ngome ulizojengewa na familia yako naziangusha kwa jina, naangusha wachawi na waganga wa kienyeji uliojengewa kwa jina la Yesu.